Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amemkashifu kwa hasira mwendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita kwa kutafuta hati ya kukamatwa kwake pamoja na viongozi wa Hamasi kuhusu madai ya uhalifu wa kivita katika mzozo wa Gaza. Bwana Netanyahu alisema alikataa kwa kuchukizwa kwamba Israeli ya kidemokrasia imelinganishwa na kile alichokiita wauaji wengi. Maoni ya Bwana Netanyahu yameungwa mkono na Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye alisema hakuna usawa kati ya Israeli na Hamasi. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan alisema kuna sababu za msingi za kuamini kwamba Bwana Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant waliwajibika kwa uhalifu kwa madai ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu huko Gaza. ICC pia inatafuta kibali kwa kiongozi wa Hamas huko Gaza Yahya Sinwar kwa uhalifu wa kivita. Siku ya Jumatatu, Bwana Biden alisema hakuna usawa, hakuna kati ya Israeli na Hamasi. Ombi la mwendesha mashtaka wa ICC la kutaka kukamatwa kwa kiongozi wa Israeli ni la kuchukiza, alisema Biden. Mwisho wa kumnukuu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliunga mkono shutuma za Rais Biden akisema Washington kimsingi inakataa hatua hiyo. Ni aibu, alisema. ICC haina mamlaka juu ya swala hili. Bwana Blinken pia alipendekeza ombi la waranti ya kukamatwa litahatarisha juhudi zinazoendelea kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo Karim Khan pia aliomba hati ya kukamatwa kwa waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant na kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh pamoja na mkuu wa kijeshi wa kundi hilo Mohamed Deif. Alisema uhalifu unaodaiwa ulianza mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 katika kesi ya viongozi wa Hamas wakati kundi hilo lilipoanzisha mashambulizi yake dhidi ya Israel na kuanzia angalau tarehe 8 Oktoba mwaka 2023 kwa viongozi wa Israel. ICC ilitetea msimamo wake siku ya Jumatatu ikisema kwamba licha ya juhudi kubwa haijapokea taarifa zozote ambazo zimeonyesha hatua za kweli katika ngazi ya ndani nchini Israel kushughulikia uhalifu unaodaiwa au watu wanaochunguzwa. Jopo la majaji katika ICC lazima sasa lifikirie kama litatoa vibali, na kama watafanya hivyo, nchi zilizosaini mkataba wa ICC zinalazimika kuwakamata watu hao ikiwa watapata fursa kama hiyo. Bwana Netanyahu, waziri mkuu aliyekaa muda mrefu zaidi nchini Israeli, alilaani ombi la kutaka kukamatwa kwake akisema ni amri ya kipuuzi na ya uongo. Katika taarifa yake kwa umma kwa Kiebrania aliuliza, kwa ujasiri gani ICC itathubutu kulinganisha Hamas na Israeli? Ulinganisho huo ulikuwa upotoshaji wa ukweli, Bwana Netanyahu alisema, mwisho wa kumnukuu. Alimshutumu mwendesha mashtaka kwa kumwaga petroli bila huruma kwenye moto wa chuki dhidi ya Wayahudi unaoendelea kote ulimwenguni. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli Katz alitaja hatua ya Bwana Khan kuwa ni shambulio lisilozuilika la mbele kwa wahasiriwa wa shambulio la Oktoba 7 na fedheha ya kihistoria ambayo itakumbukwa milele. Hamas hapo awali ilitoa matakwa yake ya kufutwa kwa vibali vyote vya kukamatwa vilivyotolewa dhidi ya viongozi wa Palestine. Shutuma dhidi ya viongozi wa Israel na Hamas zinatokana na matukio ya tarehe 7 Oktoba wakati mawimbi ya wapiganaji wa Hamas waliposhambulia Israeli na kuua takribani watu 1200 na kuwarudisha 252 wengine huko Gaza kama mateka. Shambulio hilo lilisababisha vita vya sasa ambapo Wapalestine wasiopungua 35,500 wameuawa huko Gaza, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo inayoendeshwa na Hamasi. Bwana Khan aliwashutumu viongozi wa Hamasi kwa kufanya uhalifu ikiwa ni pamoja na kuangamiza, mauaji, utekaji nyara, ubakaji na unyanyasaji wa kingono na mateso. Alisema waziri mkuu wa Israeli na waziri wa ulinzi wanashukiwa kwa uhalifu ikiwa ni pamoja na njaa ya raia kama njia ya vita, mauaji, kuelekeza mashambulizi kwa maksudi dhidi ya raia na kuwaangamiza. Mtazamaji, Ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.